Wa ta'mimi sha'rihi, na kueneza nywele zake. Kuzieneza kwa nini? Kwa maji. Ta'mim sha'rihi, na kuzieneza zile nywele zake kwa maji. Wa basharihi, na kiwelele chake, kiwelele chake kile kukieneza kwa maji. Wala tajibu madmadatu wastinshaq, wala si wajibu kufanya nini? Kusukutua na kupandisha maji puani. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba ni wajibu, lakini kwamba sio wajibu kusukutua na kupandisha maji puani. Na hao waliosema ni wajibu wakasema kwamba hii almadmadatu walistinshaq inaingia katika nini? Ta'mimul badani. Simefahamu? Ukieneza kiwiliwili kwa maji, ndio wakasema hivyo. Kwa hiyo wakasema kwamba sio kitu ambacho cha kukiachia tu hivi hivi, bali ni kitu ambacho kinaingia katika ta'mimul badani, kwa sababu huku katika pua huku pia ni katika kilili, kwa hiyo maji yanakuwa hayafai nini? Hayafiki. Wengine wakasema kwamba ni sunna. Alhasil kwamba wewe sukutua unapandisha maji puani, kwa sababu mtu hususan mtu anapofanya tendo la ndoa, akimaliza kufanya tendo la ndoa, baadhi ya wakati mtu inawezekana akajinyosha, usingizi ukamchukua. Usingizi ukimchukua, huenda kwa pengine shetani akaingia katika tundu zake za pua akaacha uchafu. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwa unasukutua na kupandisha maji puani, maana yake unaondosha ule uchafu. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake, izalatul qadhari, ni kuondosha uchafu. Thumma alwudhu, kisha udhu. Maana yake nini? Maana yake kwamba utaondosha uchafu, kwa maana utajisafisha kwanza zile sehemu za siri vizuri, yani utajisafisha vizuri, kisha baada ya hapo ndio utachukua udhu, udhu ule wa swala, kama unavyotia udhu kwa ajili ya swala. Kisha baada ya hapo ndio sasa utaanza kujiminia maji upande wa kulia matatu na upande wa kushoto matatu na kichwani matatu. Ushamaliza kukoga na usha miguu unaondoka zako, ushamaliza. Lakini mimi nitataka kujitia sabuni, kwa hiyo unaweza ukajitia hapa moja hapa moja hapa moja, kisha ukachukua sabuni nini vizuri. Lakini idadi yako unajua hapa amejitia mangapi? Kulia moja, kushoto moja, kichwani moja. Kisha uchukua sabuni unajikosha vizuri na nini, kisha unarejea tena hapa jingine, hapa jingine, hapa jingine. Kisha kwa mangapi hapa? Hapa mangapi shatia? Kulia mawili na kushoto mawili na kichwani mawili. Sijui umefahamu? Sio kwa maana labda ile moja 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 ndio kwa tatu, a. Yaani kila pande manake ile witri witri. Umefahamu? Sasa akisha baadaye sasa utarejesha tena hapa na hapa na hapa, tayari unakuwa ushafanya nini? Ushamaliza kuoga janaba. Lakini pia baadhi ya wanachuoni kama anavyosema fi qauli, na katika kauli, yuakhiru ghasla qadamaihi, atachelewesha kukosha miguu yake, atachelewesha kukosha miguu yake, miguu ataifanya mwisho kabisa. Na wakataja hikma akasema, kwa sababu miguu kuifanya mwisho pale anapokuwa amekoga yeye, yani kuna vimelea ambavyo anapoiosha ile vile vimelea bakteria vile vinapotaka kurejea, vikipanda kwa miguu akikosha vinakuwa vinamalizika, kisha kosha miguu anatoka tu. Sijui umefahamu? Kwa hiyo anakuwa amenusurika na vile bakteria. Thumma taahudu maatifahu, kisha kuzikunjua, manake kuziendea zile sehemu ambazo zilikuwa zimekunjana. Taahudu maatifahu, kuzikunjua zile sehemu ambazo zilikuwa zimefanya nini? Zimekunjana. Yani zile sehemu ambazo zilikuwa zimekunjana akaziendea, akazitia maji. Ndio anasema ka yakhudha alma bikaffihi, kama kuchukua maji kwa kiganja chake. Wayajaluhu fi udhnaini, akachukua akayatia katika masikio yake humu humu katika mikunjo mikunjo humu moto humu akatia maji humu akajisafisha vizuri. Kadhalika vile vile watayati albatni, au maatif albatni, katika ile mikunjo ya tumbo. Kuna wengine matumbo yao yanakuwa anafanya kama kukunja kunja, kwa hiyo pia inatakana kwamba kunjue, na hususan wale ambao walioruzukiwa matumbo yao kama makubwa kidogo, anafanya kama yanashuka hivi, sijui umefahamu. Na tumbo kubwa sio nini sana, mtu sipendelee sana tumbo kubwa kwa kusema kwamba yani naitwa kibopani. Usipendelee sana. Yani fanya mazoezi. Ukiona tumbo linakuja fanya mazoezi, usiliachie tumbo likaja.
Umeelewa? Kuna mambo mengine atakuwa yanaluzi, haiwezi kufanyika vizuri ikiwa tumbo unafanya nini unalechea linakuja, au mwili ukaufanyishe mazoezi, maana kuna vitu vingine vitakuwa vinaluzi. Kizungumza hivyo mnanifahamu, na hususan leo anakuwa anafahamu haraka sana. Walikuwa hajaoa hata kimaza darasa atanifuata. Thumma yufidhu alma, kisha umefahamu, anamimina maji ala rasi, juu ya kichwa chake. Wayukhalliluhu, na ataisua, maana katika hicho kichwa kama ana nywele ataisuesua, maana atapitisha mkono katika kichwa kile kuesuesua ili maji yafike katika mashina ya nywele. Thumma shiqqihi al-ayman, kisha katika upande wake wa kulia. Thumma al-aysar, kisha upande wake wa kushoto. Wayudalliku, na atasugua vizuri yani. Wayuthallithu, na atafanya mara tatu tatu, kama ambavyo tushakufahamishana, atafanya mara tatu tatu. Watutbi'u lilhaidh, na mwenye hedhi watutbi'u bimaana nani? Mwanamke yule ambaye alikuwa anakoga josho la hedhi au nifasi, atafuatishia kwa ajili ya ile hedhi atharahu, ile athari yake, miskan, yani atafuatishia kwa miski, yani ataifuatishia kwa miski. Na miski, naomba hapa mnisikilize vizuri. Miski, kuna miski maalum za kujitoharishia zinaitwa miski tohara. Nilikuwa nije nayo muione, lakini nimesahau, umeghafilika. Miski tohara, umefahamu, ya kujitoharishia, sio miski hizi ambazo tunakuwa tunatumia sisi, miski nyekundu, miski nyeupe. Hiyo miski tohara pia nyeupe, lakini kwamba sio ile ambayo nyeupe ambayo sisi tunatumia, ile inaumiza kali zile, sijimefahamu. Kuna miski yake, miski tohara nzuri hiyo, manake hiyo inamfanya kwanza yule mwanamke awe vizuri zaidi yani, manake kwamba kama awe bikra tena upya, sijimefahamu. Hiyo miski tohara yani inamjenga anakuwa vizuri sana hiyo miski tohara. Na wanawake walikuwa wanasoma masala dini wengi wao wanaifahamu, lakini walikuwa wasomi hawafahamu. Yani miski tohara ambayo hiyo wewe kila siku mke wako utamwona mpya ikiwa anatumia hiyo miski tohara. Wengine watauliza inauzwa wapi hiyo? Baada ya darasa nitakufahamisheni kwamba kama inauzwa au haiuzwi. Haya, lihadithi wa hadithi ya Aisha radhiallahu anha anna mra'atan, kwamba mwanamke mmoja jaat, alikuja ila rasulillah, kwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, tasaluhu anil ghusli, akimuuliza kuhusiana na josho, min alhaidhi, josho la hedhi. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhi firsata min miski, chukua kipande cha pamba ambacho kilichokuwa kimechovwa nini miski. Kwa maana kipande cha pamba ambacho kilichokuwa kimechovwa miski, kimetiwa miski vizuri. Fatatahari biha, basi jitoharishie hicho. Faqalat, yule mwanamke ni mgeni afahamu. Faqalat, akasema kaifa atataharu biha, vipi ya Rasulullah nitajitoharishia mimi? Sijimeelewa. Faqala, Mtume akasema subhanallah, ametakasika Allah. Tatahari biha, jitoharishie kwa hicho kipande cha miski. Yule akauliza vipi? Aisha anaona ile kesi inakwenda mjadala baina ya Mtume na yule mwanamke. Mtume anamwambia jitoharishie, yule mwanamke anauliza vipi ya Rasulullah, nitajitoharishia vipi mimi? Mtume ikabidi atoe subhanallah kwa wingi, yani subhanallah, jitoharishie. Sasa Aisha alipoona yule mwanamke afahamu, akamchukua Aisha anasema nikamvuta kwangu mimi, yaani kwa maana Aisha akamvuta yule mwanamke, kisha akamwambia maneno haya, tatabai biha athara dam, fuatishia athari ya nini? Athari ya damu. Simpe uzito Mtume sallallahu alaihi wasallam, fuatishia athari ya nini? Ya damu. Kwa hiyo akamvuta akamfahamisha Aisha, sababu Aisha anafahamu tayari, kishafahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kuna umuhimu wa darsa, wanawake wakasomeshwa, kisha wale wanawake wakasimamia wenzi wao, kwa sababu watafahamishana vizuri. Kuna masala ambayo wanafungamana na wao, watafahamishana vizuri sana, wataweleshana vizuri mpaka wanawake wafahamu kabisa, kwa sababu mwanamke kwa mwanamke ni jinsia moja, na watafahamishana vizuri, watafahamu. Na ndio maana Aisha mke wa nani? Mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alimfahamisha, kwa sababu Mtume ni halali yake Aisha kumfahamisha mpaka akafahamu, sijui umefahamu. Kwa hiyo na Aisha naye akawafahamisha wanawake wenzake, kwa sababu ni jinsia moja.
Wa illa, na kama si hivyo, fanahwahu, mfano wa hiyo miski tohara ambayo isiyoleta madhara na isiyofanya nini, isiyochuna. Wala yusannu tajdiduhu, wala hapasuniwi tajdiduhu, wala yusannu tajdiduhu, wala hapasuniwi kufanya upya hilo josho. Tajdiduhu kwa maana inarejea katika alghuslu, si kuna tajdidu alwudhu'i, kuna tajdidu ya kufanya upya udhu. Sasa je, mtu anaweza akauliza swali hilo, je, narusika meku kukoga kwa mara pili kwamba iwe kama ni sunna? La, hakuna sunna hiyo. Ushakoga imetoka. Manake wewe ukimaliza kukoga tayari unahesabika kwamba tayari ushakoga. Ukisema kwamba urejee tena kukoga, utakuwa wewe tu mwenyewe umeamua kwamba ujitie maji, lakini sio kwa maana itakuwa ni nini, ni sunna. Sijui umefahamu? Sio kwamba itakuwa ni sunna. Bikhilafi alwudhu'i, kinyume na nini? Na udhu. Udhu unarusika kufanyia tajdid, udhu unarusika kufanyia tajdid. Manake ukiona kwamba basi nini ukaenda kufanyia tajdid alwudhu, ya kesho ukasaraka mbele za udhu, unarusika. Wayusannu, na inasuniwa, alla yankusa ma'ul wudhu'i an muddin, inasuniwa kwamba pasipungue maji ya udhu an muddin, kutokana na kibaba, inasuniwa hivyo. Walghusli, na josho kukoga janaba, an sa'in, pasipungue pishi moja, na pishi ni vibaba vinne, pishi ni vibaba vinne. Wala hadda lahu, kisha akasema wala hakuna mpaka katika jambo hilo, kwamba labda mpaka wake ni kufikia kiwango fulani. Na hadithi ya Safina maula Rasul imekuja kubainisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yughassiluhu as-sa'u min al-ma'i, Mtume ilikuwa ikimkosha yeye pishi moja ya maji, manake alikuwa akiweza kukoga janaba kwa pishi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikimwenea hiyo pishi min aljanaba, kutoka na janaba. Watuwadhiuhu, anasema wayuwadhiuhu almuddu, na vile vile ilikuwa inamtoshelezesha kumtilisha udhu nini, kibaba. Yani kile kibaba kilikuwa kinafanya nini, kinamtoshelezesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya nini, kutia udhu kwa kibaba. Na hii yote inaonyesha pasipatikane israfu. Ndio akasema ahlul ilm, la dhabita lima dhukira min ma'il ghusli, hakuna kidhibiti kwa yale ambayo yalikuwa yametajwa katika maji ya kukoga janaba, waludhui, na maji ya kutia udhu. Hata lau naqasa an muddin, lau kwamba patapungua kutoka na nini, na kibaba pakapungua, wasa'in, na pakapungua ile pishi ikapungua, labda mtu akakoga kwa vibaba vitatu na nusu, haijafika vinne kamili, kwa maana pishi haijatimia, akakoga yeye na ikamwenea, wa asbagha, akajieneza na ikahesabika kwamba amejieneza udhu vizuri, ajzaahu, itamtoshelezesha. Wa yukrahu alisrafu fil ma'i, na panachukizwa kufanya israfu katika maji, ala asahi, juu kauli ambayo kwa sahihi zaidi inachukizwa kufanya israfu. Lakini waqila, na ipo kauli ambayo inasema wa yahrum, na ni haramu kabisa kufanya nini, kufanya israfu katika maji. Kisha akasema waman bihi ay wal mughtasil alladhi ala badanihi, ndo anakusudia hivyo. Waman bihi najasun, anakusudia maana yake wal mughtasil alladhi ala badanihi, na yule ambaye alikuwa ana najisi, kwa maana yule mwenye kukoga ambaye ala badanihi, juu ya kiwiliwili chake kuna nini? Najasun, kuna najis. Yaghsiluhu, ataiosha hiyo najisi. Yani yeye labda katika kukimbia kimbia hivi amekimbia mnyama mkali akatumbukia katika sehemu ambayo kuna najisi, kiwiliwili chake chote kikawa kina nini? Kina najisi. Labda alisikia kuna nini, kuna moto una nini, yani unaunguza katika ile kupapatua ile kuondoka katika sehemu akaangukia katika najisi. Sasa anatoka katika ile najisi, anafanya nini huyo mtu? Ana janaba na ana najisi, ndo anasema yaghsiluhu, hiyo najisi atafanya nini? Ataiosha. Thumma yaghtasilu, kisha atakoga. Yani hiyo najisi hiyo ataiondosha, ataiosha katika mwili wake, kisha atakoga.
Wala takfi lahuma ghaslatun, wala haitomtoshelezesha, wala takfi, wala haitotoshelezesha lahuma, kwa hayo mawili, ghaslatun, muosho mmoja. Kwa hayo mawili yepi? Kwamba kiwiliwili chake kina najis na yeye mwenyewe ana nini? Ana janaba. Sasa akisema kwamba amekoga wewe, ameondosha najisi yote kiwiliwili chake, yaani iliyoingia katika kiwiliwili chake, sasa si ndio kashakoga huyo? Sijui umefahamu. Kwa hiyo itamlazimu sasa koge na janaba, ndo anasema haitomtoshelezesha kwa ajili ya hayo mawili kukoga kwa mara moja. Wakadha fil wudhu'i, na vile vile katika udhu. Qultu, anasema mimi nimesema al-asahu, hayo maneno ya juu ni ya nani? Ar-Rafi'i, yani kwamba hapo aliposema wala takfi lahuma ghaslatun ni ya nani? Ya Ar-Rafi, manake inda Ar-Rafi'i, mbele ya Ar-Rafi. Ar-Rafi tulisema kwamba ameandika Al-Muharrar. Al-Imam Nawawi amekuja kufanya nini? Amekuja kuweka wazi, kubainisha baadhi ya ibara, mpaka manake akasema kitabu chake hichi kitazingatiwa kama ni sharh ya Al-Muharrar ya nani? Ya Ar-Rafi. Qultu, anasema mimi nimesema al-asahu takfihi, kauli ambayo kwa sahihi itamtoshelezesha. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Maanake hapo inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba kuna ikhtilafu. Ar-Rafi ni mshafi na Nawawi ni mshafi. Kwa hiyo wametofautiana. Sasa ipi kauli ambayo yenye nguvu? Ikiwa kwamba lile josho amekusudia kuondosha yote mawili itamtoshelezesha, yaani kuondosha ile najisi, kukoga kwa josho lile lile, lakini akali nini vizuri kabisa, akaiosha nini vizuri kwa josho lake lile lile, basi itamtoshelezesha. Waman ightasala, na yoyote ambaye atakayekoga liljanabati wa jumaati, kwa ajili ya janaba na Ijumaa. Na pale aliposema wala takfi lahuma ghaslatun, kuna maelezo ambayo ameeleza al-Imam Shamsuddin Muhammad ibn Khatib Shirbini, anasema liannahuma wajibani. Aliposema wala takfi lahuma ghaslatun wakadha fil wudhu'i, akasema kwamba liannahuma wajibani mukhtalifani aljins au mukhtalifa aljins, sema kwamba hayo ni mambo ya wajibu yalikuwa mawili ambayo jinsia zake tofauti, fala yatadakhalani, haingiliani. Wa ala hadha taqdimu izalati shartun la rukn. Anasema najua kujengea maelezo haya kutanguliza kuondosha kwake ile najisi ni shart na sio nguzo. Kwa hiyo akatofautiana katika hali kama hiyo, yeye akaitia nguvu kauli ya Ar-Rafi'i katika upande huo, lakini al-Imam Nawawi akasema kwamba inafanya nini, inatoshelezesha. Waman ightasala, na yoyote ambaye atakayekoga, waman ightasala, na yoyote ambaye atakayekoga lijanabatin, kwa ajili ya janaba, wa jumaatin, na kwa ajili ya nini, ya Jumaa, kwa maana majosho mawili hayo, akakoga kwa ajili ya janaba na Ijumaa, hasala itakuwa imepatikana yote mawili, manake akakoga lijanabati wa jumaati biniyatin, kwa nia moja, manake nia akaziambatanisha zote kwamba josho hili mimi nakoga kwa ajili ya janaba na josho hili hili mimi nakoga kwa ajili ya nini, ya Ijumaa, basi inakuwa imekwisha kupatikana, kwa maana yote yanakuwa imepatikana. Josho la Ijumaa limepatikana na josho la janaba linakuwa limepatikana. Na katika masala haya wanachuoni wamekhtalifiana. Al-Imamu Al-Albani yeye anasema hapana, hizi ni majosho mawili tofauti. Al-Imamu Al-Albani anasema kwamba haya ni majosho mawili tofauti, kwa maana huyu mtu itamlazimu yeye kwanza akoge kwa ajili ya janaba, akesha akoge tena kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Ijumaa. Sijui umefahamu. Lakini baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, josho moja lishatoshelezesha kwa majosho yote mawili. Na msimamo Ibn Uthaymeen yeye anasema kwamba ishatoshelezesha josho la kukoga la Ijumaa ukakusudia na janaba, au janaba ukakusudia na Ijumaa, lishatoshelezesha, kwa sababu hadithi imekuja man ightasala au ghassala, atakayekoga au akasababisha, yani mtu akakoga, au ghassala manake akasababisha, hadithi imekuja au ghassala, au akasababisha kwamba mtu akakoga, sijui umefahamu, manake akakosha. Nini akakosha? Manake kwamba akamfanya mke wake akakoga janaba, sijui umefahamu, au mume akamfanya akakoga janaba.
Basi anasema kwamba imekwisha kutoshelezesha. Na huo ndo kauli, na hiyo ndo kauli ambayo iko karibu zaidi katika dalili, kwa sababu Uislamu umeletwa uwe ni mwepesi. Uislamu umeletwa kuwa mwepesi. Yaani wewe kuna majosho mawili. Sasa ukasema kwamba acha nikoge kwa ajili ya janaba, lakini nadhani yake nakusudia josho la Ijumaa, tayari kwamba yanakuwa shasimama yote mawili yale majosho. Lakini ukiona wacha kwanza nkoge mimi kwa ajili ya janaba, kisha wacha nkoge kwa ajili ya nini? Ya Ijumaa. Ukatazwi, kwa sababu msimamo huo pia upo. Umefahamu? Msimamo huo pia upo wa baadhi ya wanachuoni. Lakini na hususan kutoka na dhiki za maji zilizokuwepo katika mitaa, sijui umefahamu, ukawa wewe umefupilizika na josho moja, lakini kwa nia ya majosho mawili, basi unaruhusika kufanya hivyo, na pia ni msimamo wa wanachuoni. Au li ahadihima hasala faqat, au kwa ajili ya moja katika mawili, hasala itapatikana faqat tu. Qultu, kisha anasema nikasema mimi, walau ahdatha, hata kama atahuduthi, thumma ajnaba, ndio akaingia katika janaba. Manake kwamba huyu mtu akikoga bila shaka tayari kashafanya nini? Kashatia udhu wake wakati anakoga janaba, akahuduthi, kisha ndo akaingia katika janaba. Labda alikoga kwa ajili ya nini? Ya Ijumaa. Anakoga kwa ajili ya Ijumaa, kisha baadaye labda alimfikiria Bimashungi, akafanya nini? Akatokwa na zile mbegu, akaingia katika janaba. Au aksuhu, au kinyume chake. Kinyume chake vipi? Ajnaba thumma ahdatha, aliingia katika janaba wakati anakoga ile, kisha akahuduthi pale pale, basi yeye endelee tu. Kafa alghuslu ala almadhhab, tatoshelezesha lile josho ala almadhhab, juu ya madhehebu. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Kwa hiyo haya ni masala ambayo yanafungamana na masala ya kukoga ambayo Muislamu yampasa kwamba yafahamu na yazingatie. Na je, mwanamme yeye kujitia miski vipi? Miski wakati wa kukoga mwanamme hahitaji kujitia miski. Janaba labda mbegu zile zozaza ametokwa nazo, kisha kujisafisha kwa maji, amekwisha kutoshelezesha. Hatofanya nini? Hatojitia kujitia manukato wakati ule anapokoga. Lakini akisha kutoka chooni, akishaji nini vizuri, jitia manukato, anaruhusika mwanamme baada ya hapo. Umefahamu? Lakini sio wakati ule wa kukoga, kama vile mwanamke kufuatisha zile athari za damu, kwa sababu mwanamke yeye kuna hali zake maalumu ambazo anatakana kwamba fanye nini, azizingatie, na ndio Uislamu umemzingatia katika mazingira hayo. Lakini mwanamme yeye hatakuwa katika upande huo, isipokuwa katika masala mengine. Naam, kuna swali? Allahu a'lam. Naam. Yani kwamba amekoga yeye, yani kwamba alikuwa na janaba akawa amekoga, lakini katika kukoga kwake amesahau kabisa, sijui umefahamu kwamba janaba. Baadaye kisha swala ya dhuhuri vipi? Swala yake sahihi, kwa sababu anasema wanachuoni kwamba inajengewa katika ile asili yake. Pale alipomaliza kukoga janaba tayari kwamba kuna nia anakusudia kwamba yeye akakoge, lakini akawa ameshughulishwa na pirika nyingine. Alipokwenda kukoga, yani haikumjia tu pale kwamba anakoga kuondosha nini, kuondosha janaba, manake pale tayari amehalalika katika jambo la kukoga ile janaba, na ile inahesabika kwamba amekoga kwa ajili ya janaba, kwa sababu ndio sababu iliyomsukuma kwenda kufanya nini, kwenda kukoga. Umefahamu? Lakini pia kuna swali jingine hapo hapo linajengeka kwamba huyu mtu yeye amefanya tendo la ndoa, baada ya kufanya tendo la ndoa hakufanya nini? Hakukoga, alilala. Baada ya kuamka anaona kwamba tendo za swala tayari, akachukua udhu akaenda kuswali. Sijui umefahamu? Baada ya kumaliza kuswali akakaa huko, muda ushapita sawa swala. Baadhi wanachuoni wanasema ikiwa muda umetoka na yeye alitumia jitihada, swala yake ni sahihi. Fahamu? Lakini baadhi wanachuoni wanasema kwamba atakoga na atarejea nini? Atarejea ile swala. Kwa maana kuna ikhtilafu. Naam. Ikiwa iko pwani yani itamtosha, yani labda umepiga mbizi ile pap inghamasani fil bahri, yani kwamba amezamia katika bahari, itamtosha? Baadhi ya wanachuoni wanasema inamtosha kwa sababu kinachotekana ni sharti mbili. Ya kwanza nia, ya pili ta'mimul badan bil ma'i. Yani ya kwanza nia, ya pili kujieneza maji udhu. Lakini itakuwa yeye amekosa nini? Amekosa sunna. Lakini kwamba itakuwa shamtoshelezesha kukoga janaba ikiwa ile nia imepatikana, haijapatikana ile sunna.
Amejifungua kwa operation. Nifasi kisha kutoharika itawekewa ada ile ya kawaida ya wanawake wote, nayo inakuwa ni siku 40. Lakini ikiwa kwamba nini kwa nifasi, damu ile inakuwa inatoka. Fahamu? Huyu ambaye alikuwa amezaa kwa operation, damu inakuwa inafanya nini? Inatoka, kwa sababu tayari ile fuko linakuwa lisha nini, yani ile damu itakaa, kisha baadaye inakuwa inatoka. Kwa hiyo ikitoka ataacha kufanya nini? Ataacha kuswali. Lakini ikizuia, na hapa manake wanawake wengi wanatakana nafahamu, mwanamke anatakana afahamu kwamba kutoka kwa damu ndio anatakana aache ile swala, lakini damu ikizuia akawa hatoki na damu hii, sasa inatakana kwamba jitoharishe, akoge, aswali, hata kama siku hazijafika. Unafahamu kwamba yeye anajiangalia kwa msafi, hatokwi na damu. Vipi swala? Nasema anachuona ikiwemo Alimamu Nawawi kwamba huyu mtu anajitoharisha vizuri, atafanya nini? Atakoga josho lile, akisha ataswali. Yupo katikati ya swala akaona kama kitu kimemtoka, sijui umefahamu. Hapo swala ataiacha ikiwa kwamba kuna kitu kimefanya nini, kimemtoka, ataacha kuswali. Au kwamba siku zake za hedhi zimekaribia, achana na nifasi, lakini sasa ule muda wa swala anataka kuswali, yeye bado hajaona, akaswali, lakini akaona kama kuna vitu vimemtoka, hapo atafanya nini? Ataacha kuswali, sababu tayari sharti inakuwa imevunjika katikati, na ile swala yenyewe inakuwa imevunjika pale. Naam. Hedhi itahesabika ni hedhi, itahesabika kwamba ni nini? Ni hedhi. Unafahamu? Itahesabika kwamba ni hedhi. Na hili inawezekana mwanamke akawa amekata hiyo siku zake za hedhi, umefahamu, utu uzima. Kuna mwanamke alifika miaka 60 lakini ana nguvu mashallah. Basi siku akaja jiona anaumwaumwa tu, kaona kitu gani, kila akikaa anaumwaumwa tu, ajisikii anaumwaumwa. Sasa kaona vipi? Na wanawake wenyewe hao, maana yake fikra zao mara nyingi zinakwenda katika mambo ya kurogwa rogwa. Akaona kama karogwa hivi, sikabidi aende hospitali kwanza kwenda kuangalia kwamba kitu gani ambacho kilichokuwa kinamsibu, anaumwaumwa sana. Alipofika hospitali akapimwa, kupimwa yule daktari akamwambia usimtafute mchawi, wewe mjamzito. Mjamzito umri huu? Ndio mjamzito. Akabeba mimba. Sijafahamu. Kwa hiyo Allah akikadiria kitu kinakuwa ambapo Allah alipokuwa amekadiria, na akajifungua kwa nguvu zake, sio kwa maana kafanya operation, kwa nguvu zake. Mwanamke wa miaka 60 akajifungua na akazaa. Allahu